Ya Mlandizi, kata iliyokuwa moja na katibu wake alikuwa Kindamba Kokota, iliyekuwa ina vijiji vya Vigusunyala, kijiji cha Mlandizi B, kijiji cha Vikuruti na kijiji cha Mlandizi A. Hii leo iliyotoa kata saba ilikuwa kata moja na mtendaji wake nilikuwa mimi. Kwa nini nasema sijafikia kuwaza? Uchache wenu unaweza ukawa sehemu ya kunipa dalili ya kuwa na kutokuwa imani na mimi, kwa sababu niliyeyafanya nikiwa mtendaji wa kata hayakuna geni mpaka nimekuja tena kuwa mbunge. Nilikuwa mtendaji wa kata, tukasimamia ujenzi wa shule mbili za sekondari, Miande na Dosa Azizi, na ni mimi niliyelala pale nje, ni mimi niliyekuwa tunachimba visiki na vijana kwa kutumia tochi ya gari, lakini ni mimi niliyefanya maajabu ya kufanya mabadiliko ya pesa ya matumizi ya madarasa, kuanzisha shule ya ujenzi kwa ujenzi wa shule ya msingi Mapinduzi. Kama mnakumbuka, Mapinduzi pale tulipoanza kujenga kulikuwa na kieka kimoja na nusu cha mama aliyekuwa mjumbe wa baraza la kata, baraza la mahakama. Kama mnakumbuka, mimi nikiwa mtendaji wa kata tumepata pesa za kujenga madarasa mawili. Pesa hizo zilitakiwa zijengwe madarasa mawili shule ya msingi Mlandizi kule Mkwajuni. Kaka yangu marehemu Kanesa akiwa diwani wa kata husika. Tulipojifungia tukawaambia tuichukue pesa hii tukajenge Msufini shule hayo madarasa mawili, kwa sababu watoto wanaitakiwa kwenda kule ni watoto wanaitoka Msufini. Na nisingekuwa hodari wa kupiga maneno wakati ule na kutengeneza ushahidi vizuri, nilikuwa nafukuzwa kazi, kwa sababu niliwalazimisha walimu wakuu wa shule ya msingi Mlandizi kuichukua 600,000, milioni 6 na laki, kwa sababu ilikuwa inajenga darasa moja milioni 3 na laki 6, ilikuwa milioni 7 na laki 2, kuileta inunue eneo na ianze ujenzi. Nikaonekana nimetenda kosa kwa mujibu la utumishi wa umma, kwa sababu nani amenipa mamlaka ya kuhamisha hela ya Mlandizi kujenga madarasa mawili wapi? Wa Mapinduzi wa huku ipi? Za Mapinduzi. Nisingekata jongoo kwa sauti, yani nisingekuwa na woga wa kukata jongoo kwa meno, shule ya Mapinduzi ingekuwepo. Kwa hiyo uchache wenu haunipi mashaka, ila najua mihangaiko ya dunia imetufanya leo tuwe wachache. Ndugu zangu, nimekuja na mambo machache sana. Jambo la kwanza, nimejiwekea utaratibu. Ninapokuwa narudi kutoka bungeni, nafanya mikutano ya hadhara, nafanya ziara mbalimbali kwa nafasi ya ubunge, kuongea na wananchi kwenye mikutano ya hadhara. Nimeshawahi kuandaa ratiba ya kuja huku Msufini. Nimeshawahi kupanga kuja Msufini. Wenye viti wa kitongoji wanakumbuka na viongozi wanakumbuka. Tulitakiwa tufanye mkutano pale pembeni ya Sheli nyumbani kwa shangazi yangu. Na mimi sio mgeni huku kwa nyumbani. Kwa bahati mbaya watu walikuwa kwenye mihangaiko, hakukuwa na watu. Tukaondoka. Nimepanga kufanya mkutano mwingine, tukataka tuufanyie shuleni kule. At least kule shule ya nani, tukapata watu wachache. Kwa hiyo leo mmeongezeka, tunabudi tuzungumze. Kwa hiyo sio kweli kwamba sikutaka kuwa nakuja Msufini, lakini nimeshawahi kupanga, lakini tumekuja hakukuwa na watu, na waliyekuwepo sio wanaweza kuwa mashahidi. Leo nimekuja kuongea nanyi. Kwanza kuwasisitiza habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini la pili kuwaeleza tangu mnikabidhi kijiti cha kuwa mbunge, jimbo letu likoje sasa, Msufini yetu ikoje na inatakiwa iende wapi. Lakini jambo la tatu ni kuwasikilizeni mwenye na jambo anipe, kwa sababu mimi ndio mwakilishi wenu. Sasa nikianza na hili jambo la kwanza, wazazi wangu, ndugu zangu, Wadogo zangu, naomba niseme kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni mwaka Mtanzania yoyote mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea ana wajibu wa kufanya mambo mawili matatu makubwa. Kwanza, anao wajibu wa kujiandikisha kuwa mpiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini pili, anao wajibu wa kumpigia kura mtu ambaye ameomba kuwa mwenyekiti wa kitongoji au kiongozi wa serikali za mitaa. Lakini la tatu, kila Mtanzania mwenye umri wa 18 na kuendelea anao wajibu na haki ya kugombea nafasi kwenye ngazi hiyo ya serikali za mitaa. Niwaombe, tarehe za uchaguzi, tarehe za kujiandikisha zikifika, ambayo kwa mujibu wa ratiba ni tarehe 11 inaanza mwezi huu unayekuja, kila mmoja wetu ajitokeze kwenye kituo cha kujiandikisha, ajiandikishe akiwa tayari kujiandaa kwenda kupiga kura. Nasisitiza kujiandikisha kwa sababu wapo ambao wanafikiri uchaguzi wa serikali za mitaa watakwenda kupiga kura na zile kadi zao za uchaguzi mkuu. Kwa hiyo kuna watu wanasema mimi tayari kitambulisho ninacho, kwa hiyo sitakwenda kujiandikisha. Kwenye swala la uchaguzi wa serikali za mitaa, usipokwenda kwenye kituo kujiandikisha, utaikosa fursa ya kupiga kura kwa sababu hakutumii kile kitambulisho cha kupiga kura. Si kama nimeeleweka vizuri hapo? Hata kama unacho kile kitasubiri kazi ya mwakani, lakini kwa uchaguzi wa mwezi wa 11 tarehe 27 mwaka huu, kila Mtanzania anatakiwa aende kwenye kituo cha kujiandikisha akajiorozeshe kwa ajili ya kumchagua mwenyekiti wa kitongoji. Niwaombe wachache mliofika, mnisaidie kuwafahamisha wengine wasikae wakifikiri kitambulisho chake ndio kitampa nafasi ya kupiga kura. Ajitokeze ili akajiandikishe ili aweze kumchagua kiongozi wa serikali za mitaa. Jambo la pili, niwaombe nyote mlio hapa na mwingine yoyote ambaye yuko nyumbani anasikia kupitia kipaza sauti hiki au atakapata bahati ya kuongea nanyi, wakati wa kuomba nafasi za kugombea na uchaguzi wa serikali za mitaa ukifika, kila anayejiona ana sifa anaruhusiwa kwenda kugombea nafasi hiyo. Mwenye sifa yoyote, twendeni mkagombea. Lakini baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kila kiongozi aliyemfuata alisema, kabla hujachukua maamuzi ya kwenda kugombea, jitafakari. Jitafakari wewe mwenyewe, tafakari jamii unayotaka kwenda kuiongoza, sikiliza shauri za watu, jipime, nenda kachukue fomu. Na ndani ya Chama cha Mapinduzi ndio kuna furaha zaidi. Mpime aliyopo madarakani wakati huo kwamba ninayo sababu ya kwenda kumpambana naye kumtoa. Ukiona malengo ya Chama cha Mapinduzi anayatenda kwa vitendo, hakuna sababu ya kuvutana. Tunampa nafasi, anaendelea kufanya nini? Kutuongoza. Tupo pamoja ndugu zangu? Kwa ni imani yangu kwenye hili eneo la pili la kuchukua maamuzi ya mtu kugombea, tutajitafakari hivyo na tutaona waliopo madarakani wanaruhusu kuwapeleka, au tutaona tuna wajibu wa kwenda kujaribu nao game, inawezekana tukapata wengine na tukaendelea. Tujizuie sana wana CCM kwenda kuchagua mtu kwa sababu nimekuelekeza mimi mbunge. Natumia mkutano huu kuwafahamisha wana Msufini, mimi sina mgombea. Mimi sina mgombea. Mgombea nitakayeletewa na Chama cha Mapinduzi kumnadi kwenye kitongoji hiki, nitapanda jukwaani kumnadi kwa nguvu, kwa sababu mimi nilikabidhiwa ilani na ilani jimboni imetekelezwa kwa vitendo. Na atakayeteuliwa yoyote wa Chama cha Mapinduzi nitampa darasa Nitampa nondo za kumwambia tuliyoyafanya ni haya. Nimesema maneno hapa, mkinihurumia mie itapendeza, mkimheshimu Kambangwa itafurahi zaidi. Lakini ni wajibu wa kila mmoja wetu wakati ukifika kusogea na kuchukua wajibu wake. Sisi wana CCM, mimi ndio mbunge mliyenipa dhamana, kuweni makini na maelekezo yasiyo na utashi wenu yenye lengo la kutengeneza safu za nani anatakiwa na nani. Hicho sio Chama cha Mapinduzi. Tunaweza tukafanyia uchochoroni, lakini isiwe sababu ya kuwalazimisha mfanye hiko tunachotaka sisi. Na ndio maana mbunge wenu najaribu kujitahidi kuiweka siasa ya Kibaha kupunguza kasi ya makundi kwa kutokuweza kufanya lolololo mitaani. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa haki ya kila mmoja kufanya kile anachokusudia. Na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mmemuona amekuwa mkali kwa yeyote ambaye anaonyesha anafikiri uchaguzi ni wa mizengwe mizengwe. Wetu wa Chama cha Mapinduzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmeona anatuonyesha kwa vitendo, kwa kuwafahamisha wana CCM na kuwafahamisha Watanzania kwamba chaguzi ya mwaka 2024 na chaguzi ya mwaka 2025 sio chaguzi ya mizengwe. Mmeona amewatumbua baadhi ya viongozi, kila aliyekosea kuuzungumzia uchaguzi. Tena hakuchukua masaa 24 tangu mtu alipokosea kuzungumza vizuri. Ninyi mashahidi na viongozi mmesikia. Tuna kiongozi mashuhuri amekitumikia chama vizuri, ameitumikia serikali vizuri, lakini alipoteleza kwenye kinywa chake kuwataka kuwaaminisha Watanzania kwamba uchaguzi unaoendeshwa na CCM sio uchaguzi ila kuna mizengwe, alimshughulikia kabla ya masaa 24 hayajapita. Mama Samia oye! Nawaambia wana CCM wenzangu, huo ndio mtazamo wa rais, huo ndio mtazamo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Anataka gemu iende wapi? Wewe huko kwenye tawi, wewe huko kwenye kata, wewe huko kwenye wilaya, nani wenye mamlaka ya kupanga watu? Nani kakwambia uwatishie watu? Tuelewa vizuri. Alichofanya mwenezi wangu hapa ilikuwa anawatania vijana wake. Hata mimi nikitoka hapa nitawatania. Nilivyowaona hapa nimemwambia hii kundi ya vijana imenipokea na nyimbo na mwenyekiti wao hii itandai mpira. Nimemwambia. Na kwa nini nimemwambia? Nilijisahau, lakini nilipata salamu za katibu na mwenyekiti wenu wa wilaya wa kata wa vijana aliwahi kuniambia. Nimepata salamu za mheshimiwa diwani wa kata hii aliwahi kuniambia vijana wa Msufini wanahitaji mipira, waliniambia. Kwa hiyo mimi nilisahau kubeba kuja nao. Nilivyowaona hapa na ile makofi, makofi haya, makofi haya. Sasa nikamwambia, na ndio maana alipata wasaa hapa kusimama kuwatanieni kwamba msiwe na wasiwasi, kwa sababu nilimpa. Naomba niwaambie nimelazimika niagize iletwe hapa. Kwa hiyo inakuja. Kwa hiyo lile alilosema mwenezi wangu sio kuwa alikuwa anawatisha kama wale viongozi wengine, alikuwa anawatania vijana wake kwamba hivyo, ndugu zangu, wana CCM wenzangu, nataka niwaeleze ya baadaye dakika chache zijazo ilani ilivyotekelezwa. Hivyo ukinitenga na ilani hiyo nitakayoieleza hapa, sasa unataka mtu wa namna gani? CCM oye! Ziara ya tawi kwa tawi. Kwa hiyo hata uchache wenu mimi najua tu inawezekana ambao hawajaja sio wana CCM, kwa sababu kilichotangazwa ni mkutano wa nani? Wana CCM. Kwa hiyo mimi wala sina wasiwasi, kwa sababu na tawi lenu lina wanachama 200 tu na ngapi? 243. Nikiwaangalieni mliopo, nikiwapa nafasi wachache waliokuwa wanaendelea na shughuli zao sasa hizi, ni koramu inayofaa kufanya mkutano na mimi. Kwa hiyo mama yangu Mama Ndesi, kuwa na amani. Manake nimemuona alivyokuwa anakimbia kimbia, hata kikao chetu cha ndani kasusa, anahangaika kutafuta watu wa kuja kumsikiliza mbunge. Kwa hiyo kwenye eneo la uchaguzi, ndugu zangu, nimelieleza kwa hivi.
Ambia wana CCM wote mlio hapa, nendeni mkachukue fomu ya kugombea nafasi yoyote, iwe ya mwaka huu wa serikali za mitaa, iwe ya mwakani ya udiwani, iwe ya mwakani wa ubunge, bila woga, kwa sababu Chama cha Mapinduzi miaka mitano tunayoimaliza mwakani tumetekeleza kwa nguvu kubwa ilani ya chama chetu. Nitawapeni mfano. Mwaka 2020 wakati mnanichagua mimi kuwa mbunge wa jimbo hili, nilifanya mikutano na hapa Msufini nilisema tutapambana na sekta ya elimu. Leo nimekuja kwenu kuambia tulikuwa na sekondari zinazojulikana kwenye jimbo letu. Soga ya kwanza, ya pili ilikuwa Kilangalanga, ya tatu ilikuwa Miambe, ya nne ilikuwa Dosa Azizi, ya tano ilikuwa Magindu. Jimbo zima tulikuwa na sekondari tano miaka kadhaa iliyopita yenye wabunge wengi. Kapita baba yangu mwenyewe Dr. Ibrahim Said Msabaha, mnakumbuka. Kapita kaka yangu Amudi, mnakumbuka. Shule ngapi za sekondari? Tano, na ya sita ya Ruvwe sita. Naomba niwaambie miaka 4 ya mbunge mimi mpaka leo nilivyosimama, jimbo lenu tumeongeza shule nyingine za sekondari 6. Miaka 20 6, miaka 4 6 zingine. Mkinipa 20 inakuwa shule za sekondari zinakuwa kila kitongoji, na sio 6. Sijamaliza hivi ninavyowaambia, shule ya 7 ambayo iko Boko, iko Gwat nani Dutumi, inajengwa Madege, milioni 528 za Mama Samia Suluhu Hassan zimeshaingia. Jumatatu wanachimba msingi, Januari inakuwa shule ya 7. Hatujaishia hapo. Ruvu Station wana shule moja ya sekondari, wamepata bahati ya kujenga shule nyingine ya pili ya sekondari ambayo pesa zake zitaingia wakati wowote, inaitwa shule ya Amali ya sekondari itakayokuwa na mabweni, inatoa shule ya ufundi, kila fani, inakuwa shule ya 8. Hapo unasemaje? Unataka kuzungumza hiyo kasi ya Mwakamo sio ya 4G? Eh? Hiyo ni sekta ya elimu kwenye upande wa sekondari. Januari watoto wote wanakwenda shule. Wakati naingia ubunge, watoto walikuwa wanakwenda kambini. Wanatoka huku Msufini, wanatoka Mlandizi kwenye pikipiki, wamepakia sanduku la bati, wamepakia godoro, wamepakua kiroba cha unga, wamepakia kiroba cha maharage, wamepakia kiroba cha dagaa, anakwenda kambini Kwala. Yaani mzazi huku umempakia mtoto kwenye bodaboda, umeweka sanduku la bati, umeweka godoro, umeweka mpini wa jembe, umeweka fagio, umeweka kiroba cha unga, umeweka kiroba cha maharage, umeweka kiroba cha dagaa, unaenda kumpangia chumba Kwala asome sekondari. Nataka niwaambie, Chama cha Mapinduzi kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, kupitia mbunge mimi, kupitia na madiwani wenu, dhana za mtoto kutoka kata moja kwenda kata nyingine tumemalizana nayo. Boko Mnemela kuna sekondari tumejenga mpya. Kawawa kuna sekondari tumejenga mpya. Kikongo kuna sekondari tumejenga mpya. Gwata kuna sekondari tumejenga mpya. Mtongani kuna sekondari tumejenga mpya. Kwa wingi wa watoto wa Kilangalanga na senta ya Mlandizi, Disunyala tumejenga sekondari. Kwa hiyo watoto wote wa kamji ka Mlandizi wanachepuka chepuka kwenye hizi shule. Lakini mbunge wenu bado nasema bado kuna watoto wanatoka mbali. Tunataka tujenge sekondari ya kata ya Janga. Na niliomba nafasi na watu wa Msufini, tungekuwa tumejipanga vizuri, tungekuwa ndo tumeondoa dhana ya Mlandizi kuwa na shule za kutosha. Nilikuwa nalitamani eneo fulani hapa, hapa kulikuwa na eneo fulani hapa, lakini naomba nikiri kwa dhati ya moyo wangu kwamba linanishinda kwa sababu lina mizengwe mingi.
Na mbunge mimi sio mtu wa mizengwe, na mikono yangu sitaki ingie kwenye dimbwi la damu. Lakini tungepata hapa tungeishusha sekondari nyingine. Lakini ndugu zangu, kwa miaka hii minne tunayozungumza, tumekwenda kuziongeza shule za msingi mpya tatu. Tumejenga shule ya msingi kwa maana ya kuikamilisha kutoka madarasa mawili kwenda madarasa 7 na kuisajili kuwa shule ya msingi kule Matuga. Watoto walikuwa wanatoka Matuga wanakwenda kusoma Kawawa, walikuwa wanakwenda kusoma Msongola. Leo Matuga darasa la kwanza mpaka la 7 wako pale. Tumekwenda kujenga shule nyingine ya msingi Mtongani pale panapoitwa Kisabi chini. Na niwashukuruni wanajimbo, niwashukuru kwa niaba yenu, mbele yenu niwashukuru watu wa Mtongani, walitamani ile shule iitwe Mwakamo, ikaitwa jina Mwakamo shule ya msingi. Nawashukuruni sana. Kwa hiyo tuna shule ya msingi Mwakamo mpya na mahafali yake ya kwanza ya darasa la 7 wamefanya mwaka huu. Maana yake tuliwapunguza watoto kutoka kwenye shule zile zinazobanana za Mtongani tukawashusha pale. Kwa hiyo watoto wana amani, wanasoma vizuri kabisa. Na niwaambie, yule mgeni rasmi niliyomleta pale kwa ajili ya shule ile, alipotoka pale akaniambia katika shule 322 zilizojengwa na serikali za msingi kwa mfumo ule uliojengwa shule ile, ni shule ya kwanza Kibaha vijijini imeweza kuwatoa darasa la 7 na imefanya sherehe kubwa Tanzania. Ameondoka kwa furaha sana yule mama wa watu. Lakini tumejenga shule nyingine ya msingi ya tatu, iko kule Dutumi, sehemu moja inaitwa nani hapa, Mwembe Ngozi. Ilikuwa shule ya msingi yenye madarasa mawili, tumeiongezea sasa hivi na madarasa 8, na mwaka huu wanafanya mahafali yao ya kwanza darasa la 7, na darasani wako watoto 10 tu wa darasa la 7. Hivi ninavyoongea na ninyi, kule Ruvu Station kuna eneo linaitwa Mnazi. Tangu uhuru watoto walikuwa wanatoka Mnazi wanaenda Ruvu Station au wanatoka Mnazi wanaenda Kitomondo. Ninavyowaambia, tumeanza ujenzi wa shule ya msingi na sasa hivi tuna madarasa mawili yanaendelea. Januari shule inafunguliwa.